Counseling, yani ushauri nasaha kwamba pombe ni nini, lakini madhara yake ni nini na athari yake kwenye afya ya akili ni ipi, lakini pia athari ya afya ya akili kwenye taifa au kwenye jamii ni ipi. Lakini ziko tiba nyingine kama tiba za kazi. Tunaamini kwamba mtu akiwa busy, yani akijikita kwenye kujishughulisha, baadhi ya mawazo mabaya huwa yanafanyaje, yanapotea. Na watu wakijishughulisha, basi hata ule muda wa kutumbukia kwenye wimbi la umaskini hakuna, kwa sababu kipato kitaongezeka na utatatua lile tatizo.
Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya sonona na matatizo ya afya ya akili?
Sonona ni mojawapo ya magonjwa ya akili, kwa sababu tunaposema magonjwa ya akili sio kwamba ni kundi moja, yaani hii ni kama kapu ambalo ndani kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo kuna magonjwa mbalimbali, kuna hiyo msongo wa mawazo, sonona, lakini kuna magonjwa makubwa ambayo tunaita psychosis kama schizophrenia, ambayo sasa hawa ndio wale unakuta wanagombana, wanakula vitu vichafu, wanafanyaje, ambao mara nyingi hata ukienda hospitali kama Bugando, Mirembe huko utawakuta. Kwa hiyo afya ya akili ni general, yani ni broad, lakini kwa ndani kuna makundi, kuna magonjwa mbalimbali. Yes.
Na pressure?
Pressure yenyewe haihusiani na kwa njia nyingine inaweza kuwa inahusiana na afya ya akili, kwa sababu mtu akiwa na shinikizo la juu la damu ambayo ni pressure, kwa mfano baadaye akapata stroke. Yaani stroke ni hali ambayo damu ambayo inaenda kwenye ubongo inapungua, baadaye huyu mtu anaweza akapata baadhi ya madhara kama kuparalyze. Lakini pia kwa sababu inayohusika afya ya akili ni ubongo, kwa ile sehemu ya ubongo ambayo ni ubongo wa katikati ukishaathirika pia na kwa sababu ya pressure, huyu mtu anaweza akajikuta anachanganyikiwa. Lakini pia moja ya kisababishi kingine tukihusanisha na hapo ni pamoja na ajali, ajali za kichwa. Watu wanapata ajali za bodaboda au ajali ya gari, ajali yote ambayo inahusisha kichwa, baadaye inaweza kumpelekea huyu mtu akajikuta anapata shida ya akili.
Ndio, na tunazungumzia matatizo ya afya ya akili, lakini pia kuna matatizo ya akili. Afya ya akili inaweza ikapelekea mtu kupata magonjwa ya akili.
Ndio.